Jina la Yesu. Amen. Wapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Kanisa la Sugonoi, wapendwa wote wa Sugonoi, tafadhali njooni kwa haraka. Mchungaji ataongea pamoja na mke wake. Kanisa tutapunga mkono and then tutatoshereka na tutafurahia katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Tuseme nimeokoka, nampenda Bwana. Nafurahi kuwa mahali hapa, nikuwa mbele ya baba yetu Apostle pamoja na watumishi wa Mungu na wateule wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana awabariki.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna wakati na siku ya kufurahia ni leo. Amen. Na kama si sasa, ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba asubuhi ya leo naitwa Mchungaji Kiruri, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hudumu pale Sugonoi nikiwa chini ya Apostle Paul aliye baba yetu, na nasikia tu upendo ambao umejaa ndani yangu, nasikia machozi itoke. Haleluya. Lakini nasikia vizuri. Kama kuna mtu anasikia vizuri leo ni mimi. Praise be to God. Wengine wako njiani wanakuja. Haleluya. Kuna wengine tumepita huko wakikuja, na kama watafika ni sawa tu, tutaendelea katika jina la Yesu. Lakini wale ambao tuko nao, hivi sivyo ambavyo huwa tuko wengi. Haleluya. Lakini hawa ni baadhi ya wale ambao wameweza kufika, na ninashukuru Mungu kwa sababu tumeakilisha. Haleluya. Ningetaka kusema namna gani kwa dakika moja? Niseme ya kwamba wamama, nyinyi ni watu wa maana. Haleluya. Nimesema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi ndio wale ambao hubeba mbegu. Amen. Nataka uangalie mahali ambapo mbegu huwekwa. Haleluya. Na mbegu ikishawekwa mahali, haleluya, kuna kitu ambacho hugojewa. Praise be to God. Namtazamia mtu kama Hana, natazama vile ambavyo Hana aliteseka akitaka, na dakika ya mwisho kwa sababu ya kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu akapata. Praise be to God. Na wakati ambapo alibeba ile mbegu, ile mbegu ilikuja kushangaza ulimwengu, kwa sababu mambo aliyoyasema ilikuja kutimia. Haleluya. Kwa hivyo ninajua ya kwamba siku ya leo kama kuna jambo ambalo tunaakilisha mbele ya Mwenyezi Mungu, ni lazima itakuja kutimia, kwa sababu alimbeba Samueli, naye Samueli akawa kuhani katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo makuhani ambao wako katika nyumba hii walibebwa na akina mama. Kwa hivyo nataka nimwambie siku ya leo, nyinyi ni watu wa maana sana, na msikubali kudhihakiwa ama kudharauliwa katika jina la Yesu. God bless you, God bless you, God bless you.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni muweza wa yote, kwa sababu aliweza kuniokoa na akaweza kunifanya muombaji mpaka nimefika kiwango ambaye nimefika. Nikuwa ninanyenyekea, namuomba sana, na kulia sana. Kwa hivyo hata vile mnaniona ni kwa sababu ninalilia kanisa na wapendwa wote ambaye wote wameokoka. Bwana awabariki sana na wasaidie, na tuendeni, tuendeni, tuendeni mpaka tufike kwa Mwenyezi Mungu tukiwa wokovu.
God bless you. Mungu uzima awabariki sana.
Amen. Hallelujah. Huyo.